Yes, ujambo mtazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu kwenye kipindi chetu kizuri cha Lifestyle. Na leo bwana, tumetembelea ofisi ya IPO, ofisi ambayo inapatikana hapa Katuza. Tumekutana mkurugenzi wa ofisi hii na tutakwenda kuongea naye kuhusiana na ofisi za saizi. Mzee,
Nzuri kabisa, tunaendelea vizuri, sijui zenu,
endeleaje mzee wangu? Sisi wazima kiasi, familia inasemaje?
familia iko salama kabisa.
Ya, tunashukuru sana kupata muda na ni kitu ambacho tulikuwa tumekihitaji sana kuwa hapa na kuongea na wewe kuhusu ofisi yetu hii.
Asante. Yeah. Asante, karibu sana.
Yes. Na kwa haraka haraka ilikuwaje mpaka ukapata idea ya kufungua ofisi hii?
Ya, sisi makusudi kwamba tufikie kufungua ofisi hii, kwanza yalikuwa ni maono tokea utoto, na wakati tulianza tokea nchi tulipotokea huko Kongo,
Yes. Mm. Yeah.
tulianza na organization moja ambayo ilikuwa inaitwa AJCAM, yaani Association des Jeunes Chrétiens pour l'Apprentissage des Métiers, na tulikuwa tunachukua vijana na tunawapeleka sehemu za kazi, na kwa kweli na wakaanza kuona mafanikio madogo madogo, lakini pale tulipotoka kule tukaja huku tukasema basi kile kitu hatutakiachilia, inabidi tukiangalie namna gani tena tutakisimamisha.
Ashikam. Yes. Vizuri sana. Yes.
Ndio, na zaidi ya yote naweza kusema kwamba nilipofika kambini nikakutana kuna challenge nyingi sana, na zile challenge ambazo nimekutana hapa ndio zilinisababisha mimi nianze tena kazi hii.
Yeah. Yes. Yes.
Kwanza nilikutana maisha ya watu yako chini sana kiuchumi, nikaona tena watu wanahangaika sana kwa kupata pesa kwa kujilisha ya, nikaona kwamba ni vizuri nifanye kitu ambacho kinaweza kasaidia watu na mataifa yote pia.
Mm. Mm. Okay.
Ya,
Idea nzuri na hongera sana.
asante.
Na kama ulivyosema mzee, umesema kwamba ni kitu ambacho mlikiwaza toka utotoni.
Ndio.
Ilikuwaje ukawaza kitu hicho? Umelelewa kwenye mazingira ambayo watu walikuwa wanafanya kitu hicho au kilitokea tu umezaliwa nacho?
Ya, mimi sikuzaliwa katika mazingira ya watu ambao wanafanya mambo kama na haya, lakini kila nilipokuwa nikikaa peke yangu nikifikiria, naona kama naweza nikafanya kitu kikubwa kama hiki.
Yes. Oh.
Ya, na ilikuwa ni mpangilio wangu kabisa, hata kama tujaenda mbali, lakini ilikuwa ni mawazo yangu tokea ujana, niko nasoma, niko mtoto, niko naendelea, mambo kama na hayo yalikuwa yananifikia kwa mara kwa mara.
Yes. Lakini pia umeongea kwamba wakati umekuja hapa ulikuta watu wana hali ngumu ya maisha, kukosa hela, kukosa chakula. Kwa upande wako au kwa upande wa ofisi, ofisi inawasaidia vipi watu wa hali hizo?
Ya, kwa upande wa ofisi tuna program ambazo zinasaidia community ama jamii, na mojawapo ambazo zinasaidia community, kwanza tunawa encourage, tunawa encourage kwa kufanya vikundi vya akiba na mkopo.
Yes. Mm. Yeah.
Yaani kwa sababu kwa sasa organization haina pesa za kugawia watu wafanye kazi, lakini tunajitahidi kuwakusanya wale watu 15 mpaka 25 kikundi kimoja, na tunapanga sheria za kile kikundi, na baada ya kupanga sheria za kile kikundi, na mle ndani tunaweka pesa ambazo kila mmoja atakuwa available ama ataweza kuwekeza ya, na kuna wale wanawekeza kwa wiki limoja na wengine wanawekeza kwa mwezi limoja, na hiyo inatupatia fursa, wanapokuja wanawekeza zile pesa zao, na zile pesa zao zinafika kiwango kikubwa, na kile kiwango kikubwa kunaonekana uhitaji ndani ya wale wanamemba ambao wanahitaji wapate pesa za mkopo kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, na tunawapatia zile pesa, lakini zile pesa wanazopeleka watazirudisha na kafaida kadogo kulingana na zile sheria zetu kisi tumezitunga.
Yes. Atakuwa na uwezo wa kuziweka. Mm. Yes. Mm. Yeah. Yes.
Na wakati wanarudisha kale kafaida, kale kafaida ni kakundi nzima ambacho katakuja kugabuliwa kule mbele, yani kisha mzunguko ama kisha kumaliza ile mwaka wa kwanza au miezi misita, na hizo pesa zinawasaidia hivyo.
Oh.
Na tulipoanza hiyo program ya kwanza namna hiyo, tunaona kabisa watu wanaanza kushuhudia kusema kwamba organization imefanya vizuri kuja na wanaanza kujikivu kwenye mahitaji yao.
Mm. Ah, yes. Tumesikia hiyo ni inahusu, inalenga zaidi wale ambao wana uwezo wa kuwekeza kidogo. Wapo pia watu ambao wanaweza wakahitaji msaada wa ofisi halafu hawana hata kidogo cha kuwekeza kwenye hayo makundi. Watu wengine wanasaidiwa vipi hawana?
Ya, kwa wale ambao hawana uwezo wowote kama vile 1000 kwa wiki ya kuwekeza, lakini wanahitaji wapate pesa za biashara.
Yes. Yeah.
Kiukweli kabisa bo, ofisi yetu haijawa na pesa nyingi zaidi, lakini kuna kakiwango kadogo ka pesa ambacho tuko tunapatia watu kulingana na uhitaji wao kwa zile kazi ndogo ndogo ambazo wako wanaenda kufanya kule sokoni.
Oh.
Yaani tunawasaidia pia hata watu wengine ambao wanahitaji pesa kidogo kidogo.
Lakini okay, lakini hawapo kwenye makundi, ni watu tu wa kawaida.
Hawako kwenye makundi, lakini tunawashikilia kama vile ni kikundi kingine ambacho kinapewa pesa ambacho wao hawachangii, lakini wanapewa tu pesa waende wafanye kazi na wanazirudisha
Na faida pia.
na kadogo sana.
Na ipo mikakati gani endapo mtu amekuja akachukua hela hapa ofisini afu hajailipa? Maana si unajua maisha magumu hapa nyumbani kwetu, inaweza ikatokea mtu akatoka huko ana uhitaji wa hela afu akaipewa kama ilivyo taratibu ya ofisi kuwasaidia watu ambao wana uhitaji, afu baadaye kuirudisha ile hela ikawa kuna ugumu fulani, mtu kama huyo ameshindwa kurudisha, kuna mikakati gani ambayo inachukuliwa kwa ajili yake?
Ya, kiukweli kabisa naweza nikasema kwamba haijawahi kufikia hapa tokea tumeanza, mambo yote yako yanaenda vizuri.
Haija kutokea. Hongera sana.
Na ndio maana siwezi kusema kwamba wakati hili limefikia itakuwa namna gani, hatujawahi kuona hiyo. Maana tunapotunga sheria tunazitunga sote, na mbele mtu tupatie mkopo tunamueleza vizuri, na kwa kweli wako wanawajibika kulipa. Niseme kidogo, inaweza ikafika wakati ambapo tungegawa leo lakini haikuwezekana kwa sababu kuna wale walichelewa kurudisha pesa na wakaomba tuwaongezee wiki moja, wiki mbili.
Yeah.
Ya hiyo inafikaga tu kwenye vikundi mbalimbali, na tunawaongezea zile siku mbili, wiki mbili, na tunafika mpaka muda tunagawa.
Yes. Tumesikia programu mbili ambazo moja inahusu watu ambao wapo kwenye makundi, nyingine pia inahusu kusaidia watu ambao wapo kwenye makundi. Ila hii ni ofisi kubwa kama tunavyoona na sidhani kama ina limit. Tukiachana na hizo programu, zipo programu zingine ambazo zipo mezani au zinafanya kazi au ndo zote hizo?
Ya kiukweli nashukuru sana kwa hilo swali. Umbalimbali na program hiyo ambayo tumeisema, kuna program nyingine ambazo tuko nazo, sio moja tu, hapana.
Yeah. Yes. Okay.
Ya, tuna program nyingine ya Employment Connection. Ya, katika Employment Connection, yani ya kutafutia watu makazi. Ya, ndiyo.
Kuwatafutia watu kazi.
Kuna watu ambao tunawaandika hapa kwenye ofisi na tunawatuma kwenda kufanya kazi mbalimbali. Kwa mfano, tuna mifugo ambayo iko kwenye mizii yetu sisi ya organization.
Yes.
Tunawaandika hapa, tunawasukuma wanaenda kuchunga ile mifugo.
Ile mifugo.
Ya, tuna mashamba ambazo tunalima. Zile mashamba ambazo tunalima, tuna mtu tunamkamata hapa, wale mfanyakazi wetu tunampeleka kule. Yaani unakutana yule mtu alikuwa hana kazi lakini anakuwa na kazi. Na isitoshe mbalimbali na ile, kuna watu wengine ambao wanakuja kuomba kazi hapa, tunawasukuma sehemu zingine ambako kunahitajika uhitaji wa kuwafanya kazi.
Yes. Yeah.
Ya, na mbalimbali na hiyo program ya wafanyakazi, tunakuwa pia na program nyingine ya education.
Education.
Ya, tuna center ya Kiingereza ambayo tunafundisha watoto, tunafundisha vijana, tunafundisha na watu wazima, na ni mida ya jioni.
Okay.
Na isitoshe pale tuna program nyingine ambayo imeshaanza, tunaita Word of God, ya neno la Mungu.
Yes.
Na ndio maana tunafanya hata katika vikundi vya akiba tunapata kamuda ka kuwafundisha neno la Mungu kidogo. Na isitoshe pia kuna program nyingine ambazo tuko tunakusanya watu kwa ajili tu ya neno la Mungu.
Yes.
Ya mambo kama na hayo. Lakini program nyingine ambayo naweza nikasema kwamba tuna support mayatima. Tuna support mayatima. Hivi kwa sasa tuna mayatima 27 ya ambao tuko tuna support kulipia shule.
27. Okay. Yes. Kwa hizo programu ambazo umetaja itakuwa ngumu kushika zote, lakini tutagusa baadhi.
Asante.
Tunaanza na hiyo ya kutafutia watu kazi. Mnatafutia mtu wa organization au ni mtu yeyote ambaye ana uhitaji wa kazi? Na wakati anatafutiwa kazi akiwa ni mtu wa organization, kuna malipo anayapata au anafanya kazi kwa sababu yeye ni mtoto wa nyumbani, hakuna malipo?
Ya, kiukweli tunatafutia kwanza watu wote.
Watu wote.
Ya, yaani unakuja hapa kwenye ofisi unajisajili, tunajua kama unahitaji kazi.
Yeah.
Kuna kazi ambazo unakuja kukuomba na inahitaji uwe na document zake. Ya, Sio kila kazi ambayo unaweza kusema tu natoka kuandika. Kuna kazi ambazo inabidi tuone document ambazo umesomea.
Yeah.
Tujue kama una capacity ama level namna gani ya kufikiria ama ya kufanya vitu. Na wengine tunawauliza hata experience ya kwa zile kazi ambazo wanakuja kuomba.
Yes.
Na isitoshe, zaidi ya yote naweza nikasema kwamba kazi ni kwa watu wote, na tunachukua tu watu na tunawapeleka bila kuangalia huyu ni wa office au namna gani.
Yes.
Mtu akishasajiliwa tu manake ni mfanyakazi wa office, wa organization.
Yes.
Yes.
Okay, na tunagusa hiyo pointi ya kujisajilisha hiyo.
Yeah.
Kwenye upande wa kujisajili ipo mikakati ambayo imewekwa ili ujisajili, unatakiwa ufanye hiki, ufanye hiki, uwe hivi, uwe hivi, au inakuwa vipi?
Ya, kwenye mikakati ya kujisajilisha kwa kweli sio hakuna mikakati mingi na hakuna macondition nyingi, maana kazi zetu sana sana ni zile kazi za mikono mikono, ni kazi ndogo ndogo tu.
Yes.
Ya, kwa kweli tunaandika tu watu na wanalipia tu kapesa kadogo kama vile malipo ya kiingilio, tunaweza kuita hivyo kwenye Kiswahili.
Yes. Yeah.
Yeah.
Frais d'adhésion.
Frais d'enregistrement.
D'enregistrement. Okay. Haiko kuadhere, ni kujienregistre.
Yeah, ndio.
Ndio hivyo sawa. Upande wa watu ambao pia wanaenda kufuga mifugo, malipo yao yanakaa vipi? Wanapewa sijui mfugo au wanalipwa kwa hela?
Ya, kwa watu ambao tunawapeleka waende kufuga mifugo, kwa sasa makubaliano ambao wao walifurahia ni kwamba wapeleke mifugo.
Yeah. Peleke mifugo.
Ya, ndio wao walifurahia. Na tukasema kwamba ibaki hivyo.
Yeah.
Lakini pia ni wafanyakazi wa organization.
Sawa.
Ni wafanyakazi wa organization. Kuna profit zingine ambazo wako wanazipokea mbalimbali na ile kutegemea tu mifugo.
Yeah.
Yeah.
Na ni yapi malengo ya ofisi hii ya baadaye?
Ya, naweza sema kwamba malengo ya ofisi ya baadaye kwanza ni kuona kila mtu amepata kazi na ana mshahara kila mwisho wa mwezi, na tuone maisha ya watu inaanza kubadilika.
Yes. Yeah. Okay.
Ndo malengo makubwa naweza nikasema ambayo tuko tunavizia pale mbele. Kila mmoja ambaye ni mfanyakazi alikuja kuomba kazi kwenye ofisi hii, tuhakikishe anapata kazi na kazi ile inamsaidia yeye na familia yake.
Yes. Hongera sana kwa maono mazuri, tunathamini muda wako na tunashukuru pia. Kwa mara ya kwanza watazamaji wa Alobo Vibes TV wanakuona, unaweza kukumbusha tena jina lako?
Ndiyo, kwa majina naitwa Bienvenu Mashako, mimi ndo kiongozi wa organization hii, na isitoshe organization hii inaitwa IPO Organization. Kwa lugha nyingine, ile IPO sio kwamba ni jina ipo kwa Kiswahili iko, hapana, lakini ni Invest in People Opportunities, ndio maana ya IPO ama IPO kwa Kiingereza. Yeah.
Asante sana mzee, tunathamini sana muda wako, tunashukuru.
Asante, tunashukuru. Asante pia, nanyi pia mbarikiwe.
Asante mtazamaji wa Alobo Vibes TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate update nyingi baadaye.